Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba rais wa Marekani Donald Trump amealikwa na Urusi. Rais huyo wa Marekani hapo awali alionyesha nia ya kuzuru Moscow. Waziri wa mambo ya nje alikumbuka wakati wa mkutano huko Alaska. Rais wa Marekani Donald Trump amepokea mwaliko rasmi wa kuzuru Moscow. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amethibitisha. Wakati wa mkutano wa kilele wa wiki iliyopita huko Alaska, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa mwaliko huo kwa Trump ana kwa ana. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Russia 24 siku ya Jumanne, Lavrov alisema kwamba Trump ana mwaliko na anakumbuka kwamba wakati wa mkutano huo rais wa Marekani alisema kuwa wazo la yeye kuzuru Urusi linavutia sana. Wakati wa mkutano wao wa pamoja na Putin wiki iliyopita, Trump alikiri hata hivyo kwamba anaweza kupata joto kidogo kwa kusafiri kwenda Moscow, walakini alisema anaweza kuona ikiwezekana. Putin na Trump walikutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 huko Anchorage, Alaska, kujadili njia ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kurekebisha uhusiano kati ya Moscow na Washington. Hata hivyo, Trump ana wasiwasi juu ya watu wake pamoja na viongozi wa Magharibi juu ya safari hiyo ya kwenda nchini Urusi. Viongozi wote wawili wameuelezea mkutano wa Alaska kuwa mkutano mwema, huku Putin akiuita mkutano wa wazi na mkubwa na Trump akiusifu kuwa ni mkutano uliokuwa na tija. Siku ya Jumatatu, Trump alikutana na Vladimir Zelensky wa Ukraine, viongozi kadhaa wa Ulaya na wakuu wa NATO na tume ya Ulaya kujadili masharti ya makubaliano ya amani na Urusi. Kufuatia mkutano huo, Trump alitangaza kuwa kwa mara nyingine tena alizungumza kwa njia ya simu na Putin na kusema atafanya kazi kupanga mkutano kati ya rais wa Urusi na Zelensky na kufuatiwa na mkutano wa kilele wa pande tatu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani.